Bado. Bado kabisa. ACT Wazalendo! ZanzibarMpya! Mheshimiwa mgeni rasmi na viongozi wote meza kubwa, assalamu alaikum. Hamjambo? Mtambwe mupo? Waheshimiwa wanachama wenzangu, leo tuko katika ufunguzi wa kampeni katika jimbo la Mtambwe. Huu ni uchaguzi ambao kwamba tunautarajia tarehe 28. Uchaguzi huu umekuja baada ya kifo cha aliyekuwa mwakilishi wa jimbo hili marehemu Habib. Na kusema ukweli, leo hapa tutatathmini kwa vitendo, kwa sababu uchaguzi huu unakuja Dr. Mwinyi yumo madarakani kwa miaka mitatu. Tutatafakari na tutatathmini kwa vitendo. Tuko tayari? Na tathmini ya kwanza itaanzia hapa Mtambwe siku ya tarehe 28 mwezi wa 10. Waheshimiwa wanachama wenzangu, kusema la ukweli, wakurugenzi na wasimamizi wa tume za uchaguzi za majimbo pamoja na za wilaya, hizi hatuna imani nazo kabisa kabisa. Tunasema haya bayana mapema, tunamwambia Bwana Hussein Mwinyi, tume hizi hatuzitaki na tunazikataa kabisa bayana. Lakini tuna jengine hapa, tuliambiwa yajayo yanafurahisha, ndivyo sivyo? Nataka niwaulize leo wana Mtambwe, mmefurahi? Tuliambiwa kutakuwa tuna ajira 300,000, lakini vile vile tutakuwa tuna miradi ya ndani na nje ya Zanzibar. Je, wana Mtambwe, mmefaidika na ajira na miradi? Mmefaidika na hizo ajira na miradi? Dr. Mwinyi umesema uongo huwezi. Lakini jambo la pili, tuliambiwa yajao ni neema tupu. Neema ipo Mtambwe? Neema ipo Mtambwe? Mheshimiwa mgeni rasmi, watu wa Mtambwe pamoja na mimi hapa tuna njaa tupu. Polo la mapembe 130,000, unga juu, sukari bei juu. Kweli ni neema ni nakama? Tunakwambia tena Dr. Hussein Mwinyi, 25 kaa pembeni. Lakini kama haitoshi, kesho kutwa hapa tumetangaziwa linakuja daftari kwa ajili ya kuandikishwa wapiga kura. Huwa Uzanzibari ukazi, maana si uraia. Jamani, Mtambwe tunapata? Dr. Mwinyi unatuambia uongo mchana. Kweli si kweli? Lakini kama haitoshi, jamani, mafuta, usafiri imekuwa shida. Ndani ya miaka mitatu tulianza 2500, sasa hivi lita shilingi 3000 petroli, asilimia 17 imezidi juu. Dr. Mwinyi wa uwenzio, huwezi uongozi. Kwa mantiki haya na kwa mwelekeo huu tunakwambia wazi wazi Dr. Mwinyi, 2025 tumechoka wananchi wa Zanzibar na tuko taabani, maana kuna kuchoka na kuwa taabani kwa idhilali. Kweli si kweli? Atupishe njia ACT Wazalendo iongoze nchi. Lakini kwa vile tuna dakika mbili, na kuombeni vijana wa jimbo la Mtambwe, na kuombeni kina mama wa jimbo la Mtambwe, mushirikiane kwa kumpa kura nyingi siku ya tarehe 28 mgombea wetu Mohamed, ili aweze kwenda kushirikiana na wenzake watatu kunako baraza la wawakilishi kuweza kutekeleza yale yote ambayo kwamba anatarajia kutuletea na chama chetu kilichokuwa watu waungwana kuweza kutuletea. Sawa? Tutampa kura hatumpi? Mikono juu. Asanteni, nashukuru sana.